Umependeza sana za nyota, naona mambo yako
Wakati mwenyekiti anakuja ni baada ya hapo saa 9:30 tutaelekea makaburi ya Kinondoni. Maneno ya salamu zao hizo. Karibu mwakilishi wa Loyola.
Kuaga mwili wa marehemu. Zoezi hilo litaanza tu pale baada ya kumaliza haya mambo ambayo nimeyataja awali, na baada ya hapo tunatarajia saa 7 kamili kutoka hapa kuelekea katika makaburi ya St. Peters kama ambavyo MC amesema. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Awali ya yote tuchukue nafasi hii kwanza kwa heshima na taadhima kubwa sana kuwakaribisha hapa nyumbani kwa mzee wetu Kingunge Ngombale Mwiru katika shughuli hii adhimu ya kuaga mwili wa marehemu mama yetu mpendwa Mama Peras Ngombale Mwiru. Nizidi kuchukua nafasi hii kurudia tena kuwashukuru sana tangu tulipoanza zoezi hili siku ya Alhamisi iliyopita kwa ushiriki wenu mkubwa wa hali na mali na jinsi ambavyo mmejitoa katika kuomboleza nasi. Kama ambavyo tulitoa ratiba yetu hapo mwanzo kwamba tulitarajia ratiba hii ianze saa 4 kamili asubuhi. Hivyo kama ambavyo mnaona katika karatasi ambayo kamati imewapitishia, sasa hivi ni saa 4:15. Kwa hiyo tuko nyuma kwa dakika 15, na tumekubaliana kwenye kamati kwamba ratiba yetu iende kama ilivyoandikwa, lakini tutuia radhi sana kwa sababu ya hali ya hewa kama mnavyoiona imepelekea kubadilisha mambo mawili matatu, lakini tutajitahidi sana sana tubakie kama tulivyo katika ratiba yetu. Utaratibu utakaofuata kuanzia sasa kama MC alivyoelekeza, baada ya neno hili la kuwakaribisha ni swala la kupata sala fupi kutoka kwa mtu aliyeandaliwa, lakini baada ya hapo tutapokea salamu za rambirambi kutoka katika makundi mbalimbali ambayo yameshaandaliwa hapa hapa nyumbani. Tunajaribu kupunguza kidogo idadi ya watu kuzungumza pale makaburini kwa sababu ya wingi wa wazungumzaji. Kwa wale ambao tumeshawatangaza kwamba mtatoa salamu zenu hapa hapa nyumbani, tunawaomba sana muwe tayari kufanya hilo, lakini vile vile tutumie muda mfupi, lakini ujumbe ufike sawa sawa, kwa sababu tuna challenge kubwa sana ya muda.
Makame. Niko hapa kwa niaba ya wenzangu wabunge wa Afrika Mashariki. Lengo kubwa ni kusema kwamba katika nyakati kama hizi ambazo binadamu tunakutana na mitihani, hasa hasa misiba, tunapaswa kuwa pamoja, tunapaswa kufarijiana, na mzee Kingunge na mama Peras ni wazee wetu, na tunaendelea kwa pamoja na familia. Inshallah Mwenyezi Mungu atawatia nguvu na atawawezesha waendelee salama. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nikiwa hapa pia nilipata simu kutoka Zanzibar kwa mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu, naye amenituma nitoe salamu za rambirambi. Alikuja yeye jana, lakini kwa sababu kule kuna msiba Zanzibar mwingine na anashindwa kujigawa, kwa hiyo anatoa salamu na kwa familia na yuko pamoja na familia katika hili, na siku zote akirudi atakuja kwa hapa.
Kingunge Ngombale Mwiru ambaye amekuwa mlezi wa huduma za tiba asili hapa nchini.
Lakini hali kadhalika ndiye aliyekuwa mwakilishi wetu katika Bunge Maalum la Katiba. Tuna kila sababu ya kushirikiana katika hatua hii ngumu, ambapo ni hatua ya mwisho kabisa katika uhai wa mwanadamu. Tunashindwa tuseme nini neno kuu zaidi, tuendeleze upendo, tushirikiane na tukumbukane, na tumwombee katika safari yake hii ya mwisho afike pahala pema, ili akiungana kama ilivyo ahadi na tumaini la sio wanadamu tunaoishi kwamba siku moja kwa watenda mema watafika pahala pema peponi, basi aweze kutupokea pahala pema peponi akitukumbuka na kutushirikisha kwa yale tuliyoshirikiana tukiwa hapa duniani. Mwenyezi Mungu mkamilifu wa sifa aipe faraja familia nzima mzee Kingunge Ngombale Mwiru, ndugu jamaa na marafiki sote tuliojumuika pahala hapa. Nashukuru sana.